Ni katika kijiji cha Beristand C ndipo kisa hiki cha kutamausha kilijiri. Mshukiwa Andrew Juma mwenye umri wa miaka 36 akiamua kumtendea mwanawe wa pekee unyama. Andrew alimuua mwanawe na kumzika katika chumba chake cha kulala ndani ya nyumba hii. Wenyeji waliokuwa wameingiwa na wasiwasi baada ya kukosa kumwona Jadel Kipnusu kwa muda wa wiki moja walitaka kujua alikokuwa, ila babake mzazi hakuwa na jibu la kuridhisha. Majirani waliamua kumsaka na hapo jana kwa kushirikiana na polisi kutoka kituo cha Cheptais walifaulu kutegua kitendawili cha alikokuwa mvulana huyo mwenye umri wa mwaka mmoja.
Wakafungua mlango wakaangalia angalia kwa nyumba, ikapatikana kuna mahali iko baridi. Sasa vile ilipatikana mahali iko baridi, ndio wakaanza kuchimba hapo hivyo. Wakaanza kuchimba hapo, wakapata mtoto akaa hapo.
Kufukua tena mara nyingine, ule uvundo ikatoka. Sasa vile uvundo ilitoka, ndio nikasimama sasa hapo.
Wenyeji waliojawa na hamaki walitaka kumwangamiza mshukiwa, ila aliokolewa na polisi waliokuwa wamewasili kuendeleza uchunguzi. Naibu chifu wa kata ya Ngachi, Mesha Kiso, alimtaja mshukiwa kuwa msumbufu na ametatiza hali ya usalama eneo hilo kwa muda mrefu.
Ni kijana tukutu sana, alikuwa anafanya bodaboda Trans Nzoia na alikuwa hajajiandikisha kama mwana Kenya.
Kwa sasa nyumba hii ya mshukiwa imesalia chini ya ulinzi mkali wa polisi wakati wakisubiri agizo la mahakama ili kufukua mwili huo hapo kesho. Swali linalosalia bila majibu ni kwa nini baba mzazi aweze kuamua kumuua na kumzika mwanawe wa pekee katika chumba kutokana na ugomvi wa kinyumbani. Linalotatiza zaidi ni kwamba hiki ni kisa cha pili kutokea katika eneo hili katika kipindi cha majuma mawili baada ya kisa sawia kuripotiwa katika kaunti ya Trans Nzoia ambapo baba aliwaua wanawe wanne pamoja na mkewe kabla ya kujua mwenyewe. Zakis Masame, NTV, Bungoma.